So guys, tunaelekea kwa wale ama kwa ile kikosi ambayo ilikuwa imeendea mwili wa Raila Amolo Odinga pale India. Na ukiangalia vizuri, lazima utakuwa na huzuni. Tunataka tuangalie watu wawili, tunataka tuangalie watu watatu kwa hii video. Mtu wa kwanza ni Edwin Sifuna. Nataka uangalie venye alikuwa anatoa machozi, alikuwa analia ndani ya hiyo ndege without stopping. Unaona, without stopping. And number two, tunaangalia Winnie Odinga. Winnie Odinga amekuwa strong. Na ukiangalia utakuja kuona ya kwamba kuna ile photo ina trend wakati ambapo anachukua hiyo hat ile Raila Odinga alikuwa anapenda kuwa nayo, anaweka pale juu ya casket kabla hiyo ndege iweze kufanya nini, kuchomoka upande wa India. Unaona? Number 3, tunaenda kuangalia a bodyguard wa Raila Amolo Odinga. You see guys, itakuwaje tu very early in the morning una escort bosi yako, unamuescort kwenda nature walk, then jioni unamweka kwa casket, unamrejesha nyumbani. Inakuwa aje? Very very painful. Na kwa ile chopa na kwa ile ndege guys, kwa ile kikosi ambayo ilikuwa imeambatana na kina Edwin Sifuna, kulikuwa pale na watu wengi, kina Kimani Ichung'wah, almost member of pale, almost senators wengi walikuwa pale. And ukiangalia Edwin Sifuna alikuwa amevalia ile mavazi ambayo alikuwa amevalia yesterday moments alisikia Raila Odinga ameaga dunia, ile ODM party t-shirt, na hakubadilisha. Juu ukiangalia pale kwa hiyo ndege ndani utakuja kuona ya kwamba hiyo kikosi yote ilikuja ikabadilisha mavazi, but Edwin Sifuna hakubadilisha mavazi, alienda na hiyo t-shirt hadi huko, na alikuwa tu na kajacket kadogo ndo alikuwa amevalia kwa sababu ya baridi usiku. Unaona watu wangu. So now ukiangalia hiyo ndege ilikuwa ifike pale saa 7 kamili upande wa India, na kufika pale upande wa India saa 7 kamili, then saa 8 kamili usiku, unaona 1 am or 2 am, hiyo mwili ilikuwa ichomoke pale ikielekea Kenya. And ukiangalia plans ilikuwa ni kwamba mwili wa Raila Odinga utaweza kufika hapa nchini Kenya masaa 2 asubuhi, unaona, ikienda sana saa 3, unaona guys. Then from 12 PM mwili wa Raila Amolo Odinga ulikuwa upelekwe upande wa parliament ili waweze kuview, unaona, state viewing, unaona guys. Then after that Raila Amolo Odinga's body ilikuwa ipelekwe upande wa Lee Funeral, I mean upelekwe upande wa Lee Funeral. After that on Friday mwili wa Raila Amolo Odinga ulikuwa upelekwe Nyayo Stadium for body viewing, unaona, Wakenya waende watazame mwili, unaona guys. So after that on Friday jioni, on Saturday I mean, mwili wa Raila Odinga unafaa uwe unatua upande wa Kisumu for body viewing, unaona guys. Then ukiangalia program juu Raila Odinga mwenyewe alikuwa amesema kwamba azikwe in 72 hours, unaona guys. So ilikuwa azikwe on Saturday but ikapelekwa on Sunday, unaona guys. So ensure umelike video kabla tuangalie moments ambazo Edwin Sifuna akiwa ndani ya ile ndege alikuwa anaomboleza, very very painful. Unajua Edwin Sifuna alikuwa analia without stopping, unaona. Juu kitu ya kwanza Edwin Sifuna ameona Raila Odinga kweli ameenda kweli, by the way amefika pale, juu hakuwa anaamini, amefika pale akaona kweli ndio huyu anawekwa kwa casket, unaona guys. So Edwin Sifuna sha realize ODM is dead. Juu ukiangalia ile kikosi kiko ndani ya ODM party utakuja kuona kwamba ni watu wachache sana huwa wanatetea wa Kenya. So Edwin Sifuna ameanza kufeel hiyo kitu, it's like venye Raila Odinga ameenda, so hawa cartels wanaenda kutumia hiyo nafasi kufanya nini? Kusupport President William Samoei Arap Ruto. And unajua serikali ya William Ruto imekuwa ikihangaisha Wakenya pakubwa. Unaona guys, that's why Edwin Sifuna analia sana. Na usahau pia, unajua Raila Odinga amekuwa akitetea Edwin Sifuna by the way. Edwin Sifuna akiongea, rais akitaka kumshambulia lazima, unajua kabla rais ashambulie, kuna kuanga na close allies wa William Ruto wa rais huwa wanatangulia kupiga Edwin Sifuna, na that's why unaona Raila Odinga is coming defending. So Edwin Sifuna bado anasikia hiyo uchungu wote. Raila Odinga amekuwa defender wake. Unaona, Raila Odinga akisema right walikuwa wanaenda right, akisema left walikuwa wanaenda left. Na kuna kitu nataka utambue guys, kwamba Raila Odinga ameaga dunia kama amedecline kusupport President William Ruto. Unaona, Raila Odinga last speech yake, if I'm not wrong, alisema kwamba pia wao watakuwa na presidential candidate from ODM. So it means hakuwa amedeclare kusupport President William Ruto. Na hawa ODM party team wasijichukulie kwamba waende wa support President William Ruto. Unaona, hiyo ndio kitu Raila Odinga alikuwa afanya nini? Na usahau pia Raila Odinga mwenyewe alikuwa amesha predict kifo yake. Juu kuna hii clip sikia.
Salimu wa Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa heri, lakini kwa mimi naenda, salimu watu wangu.
Hiyo ndo speech ya Raila Amolo Odinga ya mwisho. Na ukweli kuna baadhi ya watu wanaaga dunia kabla mtu aage dunia na kwa ameshaambia watu kwamba muishi hivi na hivi na hivi. Unaona watu wangu. Na amesema yeye amefight, anakufa kwa sababu ya Wakenya. Na si eti kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Wakenya. Unaona guys. So now ensure my like video na nasema thanks kwa hiyo like yako. So acha tuangalie upande wa hiyo ndege jinsi ambavyo Edwin Sifuna, Winnie Odhiambo walikuwa wanajaribu kuomboleza pale ndani. Unaona? Unaona guys venye Edwin Sifuna amesikia uchungu sana akiwa pale ndani. Hao wengine walikuwa comfortable, but Edwin Sifuna alikuwa anatoa machozi without stopping it. Unaona watu wangu. Mtu mwingine mwenye niliona akiwa na huzuni sana ni Hassan Ali Joho. Hassan Ali Joho, unajua without Raila Odinga huyu jamaa angepewa hiyo UCS. Juu Raila Odinga in fact ndo alipeleka hizo majina manne. Na John Mbadi, Endai, Oparanya and Hassan Ali Joho. Raila Odinga ndo aliforward hizo names to William Samoei Arap Ruto. That's why unaona hizo photos na trend za Hassan Joho akionyesha huruma sana. Unaona watu wangu, watu wamesikia uchungu, hata mimi nimesikia uchungu guys. Unaona guys. So now tunataka tuangalie pastor ama bishop ambaye alipredict tena kifo ya Raila Odinga, ikaenda ikakuwa accurate prophecy. Juu most of them walikuwa wanaonya Raila atengane na William Ruto. Juu William Ruto ako kwa records. Unaona history zake haziko sawa. History zake ni za kumaliza tu always. That's why walikuwa wanaonya Raila Odinga asikuwe karibu na huyu jamaa, asijoin even William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, even Rigathi Gachagua alikuwa amesema former prime minister ile kitu utafanyiwa. Unaona Rigathi Gachagua. So now acha tusikize kisha tumalizie pale.
For the nation, because I've been seeing this thing coming over and over again. And God is saying we need to pray, because there are things that will begin to happen, and what I'm seeing happening is going to affect the nation. Hallelujah.
Amen.
There are two people in this country, very important, that God is calling home. And the reason why I'm talking about it because it's very close now. It will not take long. Hallelujah.
Amen.
We need to pray for these two people. I will reveal only one. Hallelujah.
Amen.
I don't know whether I should reveal because it's very sensitive. Very sensitive. Hallelujah. We need to pray. These people, the first one to go, when he goes, there will be a lot of instability in Kenya, particularly in a political arena. I'm seeing a lot of instability. He's a man who looks to be very strong, but it will be like a heart attack. It will be in the news in a short while. The man will be no more. It will not be a heart attack, because what I saw in the spirit, I saw an attack. I saw an attack. And this is like a cancer that is eating the man, but it is hidden in the public. The man is sick. Even as I'm talking right now, if I told you to this man, you say no, not him. We need to pray, okay? We need to pray. This man is from a royal family. And there are people who have been in politics for a long time. Even though he has tried to be the president many times, but he has failed most of the time. God will call him home very soon. I've seen other prophets prophesy that the country flag will be half-mast. And I know what comes in your minds. It is not what comes in your minds. Hallelujah. Even right now, as I'm saying like this, there are people who have already have that mentality that is this man, because you have seen me sick. No, the president is not dying anytime soon. He will not die soon. I know that's what you are thinking when I say two people. I'm a prophet, I'm telling you that. It will not happen anytime soon. But this man has been in politics for a long time. He has helped the nation, check and balance of the government. But it is time for him to rest. It is time for him to rest. He's sick. He's just, he has a problem with the prostate gland, something like a prostate cancer.
It has been eating him, but now it has reached a level, it's a point of no return. Hallelujah. We need to pray for him. I will not mention the name. Hallelujah. I was to mention one name, but the man is only known by two names. If I mention one name, you just know. So let me leave it there. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Let me leave it there. Let me leave it there. We need to pray. This is an advice. I'm sorry that it happened. It happened before I gave the prophecy because God spoke to me on Monday concerning a certain political leader. And God was telling me to advise him to stop active politics because of his health. Unfortunately, I just heard, I think it was this morning, that he has now been hospitalized. Hallelujah. So we need to pray so that God is going to preserve him, because we need him even in the coming elections. Hallelujah. It's very important. It's happening before I gave this prophecy, but I would just speak over it. I was supposed to give it on Sunday, but because we are here on this Friday crossover, let us continue to pray for him that God is going to preserve him. I gave a prophecy of him maybe early this year. I spoke about him and I said he's among the people God will call home. Hallelujah. So we need to continue to pray for him that God is going to preserve him at least. And there are two of them, the leaders that will, God want them to rest and to just separate themselves from politics. God has given them a second chance. Hallelujah. It could be because of the prayers that you pray here. You know, the prayers of a righteous man availeth much. When we prophesy about somebody's death and we pray about it, God can extend their days and give them more life. Hallelujah. So the two politicians, they have to desist from politics. God has given them a chance to live. So they have to sit from an angle that they can only advise, but they should stop getting involved in active politics. Hallelujah. Because what they are now living on bonus. In fact, they are supposed to have gone already, but they are living on bonus. God has given them a second chance. Hallelujah. So let us pray that they are going to pray.
Well, it is a somber mood for the Republic of Kenya following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country as following that particular passing of that man who by many is known as Jakom Tinga, Baba, the Fifth Hammer, and so much more. A man of the people. A dark, dark Wednesday here in the Republic of Kenya. And from the Standard Media Fraternity, of course, we stand with the Raila Amolo Odinga family. As we take you throughout this very somber coverage, I will not be alone. My name is Grace Nganga.
Na mtazamaji, tunasitisha matangazo haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi linasubiriwa kutoka kwa familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
Na mtazamaji, tukirudia tena, tunasitisha matangazo haya ya moja kwa moja kuwaletea tangazo la kuhuzunisha
ambapo Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na mtazamaji, habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo asubuhi.